Diana, vipi mbona uko hapa nje?
Ah, nilikuwa nampa congratulations Tina kwa sababu tuliongozana.
Ah, okay. Karibu basi ndani.
Mi sio mkaaji. Hata hivyo sikupanga kuingia ndani kabisa.
Vibaya hivyo Diana. Kwa nini nisingetoka hapa ndio ulikuwa unanikimbia hivyo?
Kwa leo ungenisamehe kabisa, maana sikupanga kuingia ndani.
Vipi? Mbona kama una wasiwasi hivi?
Kwema tu, sijisikii vizuri. Hata hivyo nilikuwa naongea na Diana. Sijui ungeenda ndani.
Shoga, unapenda umbea wewe. Hata hivyo mimi nilikuwa nimeshamaliza. Kendi, nitafute ndani ya siku 2 hizi. Na jambo muhimu tuongee.
Okay, sawa.
Ah, kweli.
Nikikuangalia huonekani kukaa sawa.
Mama kupita.
Tina, mwanangu, unanipita hata kunisalimia.
Samahani mama, hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Una tatizo gani?
Unaweza kunipa muda nikapumzika kisha tutaongea?
Sawa, hayo ni ya kwako, lakini hata mimi mama nina ya kwangu, na kuomba japo hata kidogo tu tuzungumze.
Mama, unaweza nipa dakika 20 kisha tutaongea?
Tina mwanangu, hili lina umuhimu. Atakapolijua baba yako halitoleta picha nzuri. Nisikilize mwanangu japo kidogo tu. Nafahamu mwanangu wewe hufanyi kazi, lakini una hii tabia kutoka asubuhi kurudi usiku, na sijui unashinda wapi. Huna muda hata na ndoa yako, huna muda na mume wako. Na kibaya zaidi, nilipiga simu kwa mamako ili niulizie kwamba unashinda kwake, lakini mamako kaniambia mimi Tina huku sijamuona muda. Hivi mwanangu, kwa tabia hizi unaweza kweli ukaijenga familia yako ikawa familia bora?
Kaka, hujamaliza tu mpaka sasa hivi?
10 minutes za mwisho.
Ah, too much kaka bana. Yaani nimeenda nyumbani nimerudi. Lisaa lizima lote hujamaliza tu. Na ujue saa 2 mimi nina send off ya rafiki yangu. Movie yenyewe inaanza saa 1, si nitachelewa.
Sasa lazima uchague moja. Si unajua mshika mawili.
Wewe sema tunataka kunibwaga, una lolote?
Kusema kweli mdogo wangu, baba kanipigia simu. Kuna kazi amenipa. Na ina mlolongo mrefu kweli yani.
Kwa hiyo hatutoki tena.
Tufanye kesho. Kwa sababu mimi nimepanga kuwa kesho sitoingia kazini. Maana hii kazi pia nitaimaliza late sana.
Bora hata umekuwa mkweli. Acha niende zangu kajiandae.
Vipi tena?
Wakati narudi tena huko, pale nje nilimuona Diana na Tina.
Kwa hiyo mama, unanichunguza au? Maana sikuelewi unavyosema unaenda kuniulizia kwa mama, alafu anakwambia sipo.
Tina mwanangu, sikuchunguzi na wala usinifikirie vibaya mwanangu. Najaribu kukukumbusha tu binti yangu. Hii ndoa tumeililia sana mwanangu, na mpaka muoaji akakubali kukuoa. Lakini kuna hivi vijitabia tabia mwanangu, sipendezewi navyo. Au nimefanya kosa mwanangu kukuambia haya yote?
Mama, mimi naumwa mara nyingi. Huwa nashindaga hospitalini kila siku.
Kwa hiyo haya malaria tu ndio ya kufanya wewe siku nzima umalize hospitalini.
Ndio maana nasema mama, uniamini. Naomba nikatulize kichwa, tutaongea baadaye. Nisije nikakujibu tofauti, nikaonekana kuvunjia heshima bure.
Ai, ya Mungu. Pole sana rafiki yangu.
Kwa ndo nicheke jamani.
Yaani watu wazima wote wanatoa pesa, ila wewe na mmeo ni watu wazima ovyo. Yaani mrembo mzuri kama wewe unachukua 5,000 na umekaa tu unakubali.
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nifanyaje labda?
Aisha, hujui cha kufanya? Yaani umekaa unazalilika tu hujui cha kufanya. Si utafute kidumu?
Kidumu mimi
Ndiyo kidumu. Kazi yake ni hii moja tu, inakupa pesa na vitu vingine. Na kama uwezi, mimi nipo tayari kutafutia mchati.
hivi salama hapa kwangu umekuja kuchukua hela yako ya rejesho, umekuja kunifundisha uhuni. Na mume wangu akikusikia wewe atakuchukia.
Mume wako au baba yako yule? Hebu niache bibi.
Sasa hizo ndo dharau na kejeli unaanza kuniletea.
Bana Aisha, unanipa pesa yangu, nimsubiri mume anipe au nikutafutie mchati tumalizane? Maana unaona unanichanganya tu saizi hapa. Sasa naomba unisikilize. Mimi kesho nikija hapa naomba marejesho yangu. La sivyo unajua jinsi nitakachokifanya.
Lo, ama kweli ushoga kazi udugu eka eka.
Diana na Tina mbona hawana ukaribu hawa watu?
Hata mimi nimeshangaa, ila Diana kaniambia nimtafute, kuna jambo tuongee. Tena kaongea mbele ya Tina. Na wifi yangu alikosa nuru kabisa.
Lazima kutakuwa kuna jambo katikati yao. Umeanza kunitisha sasa.
Sasa wewe unatishika nini?
Nawaza ni mpango gani walionao hawa watu.
Kakaangu acha kiherehere, utaharibu kila kitu. Nikipata feedback nitakujulisha. Bye.
Oh, bosi. Karibu.
Asante. Mimi wala sio mkaaji. Nilikuwa mitaa hii nikaona nipitie kukusalimia.
Sawa, asante.
Samahani, kuna jambo nataka nikuulize.
Bila shaka bosi. Uliza tu.
Shughulikie kwanza mama. Tutazungumza kesho asubuhi ofisini.
Shikamoo baba.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Mbona umependeza hivi?
Asante baba. Naelekea kwenye send off ya rafiki yangu.
Oh. Je, mamako ana habari au umemwaga?
Baba, kila kitu nitakuwa namwaga mama na utu uzima au kweli?
Look here my daughter. Ili mradi nyinyi bado mnaishi hapa kwangu, basi jueni bado mtakuwa chini ya himaya kwangu mimi au ya mama yenu. Hivyo safari yote unataka kwenda au kutoka, lazima mamako ana taarifa. Kwa sababu anything can happen there. Chochote kile, ukaugua, ukaangua, ufanye nini, afu tutajikuta hatujui umekwenda wapi. Eh? Sio kitu kizuri kabisa hicho.
Alafu kingine mume wangu, ni bora umesema wewe.
Ndio.
Ningesema mimi, angesema namuonea.
Sasa sikiza binti yangu nikwambie. Ili mradi hujafanya hivyo na ulikuwa umejiaminisha kwamba ushakuwa mtu mzima, leo safari hiyo haipo. Nimeifuta mimi.
Baba jamani.
Kachukua sahani uje hapo tule chakula pamoja, au kakae pale kwenye makochi, au kalale chumbani kwako.
Mbona chakula mume wangu?
Tupo mahali pazuri sana.
Maana amesaini bila hata kusoma.
Huwa namjulia sana Kelvin, hasa akiwa na kazi nyingi. Huwa hajui kupitia mikataba.
Safi sana. Maana hapa palipobakia bwana ni sahihi tu ya mzee Maru.
Yeah.
Tupo mahali pazuri.
Karibuni. Karibu mume wangu.
Oh, asante.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Sasa mimi naomba mniruhusu niondoke.
Hamna tabu. Karibu sana. Mbio mbio namna hiyo.
Baadaye kidogo.
Ah, sawa.
Karibu sana.
Mume wangu, utaniongezea dawa leo, naona ndio nimemaliza.
Naam. Ah, hiyo haina tabu. Nitaongea na Dr. Patrick alafu atakuletea nyingine.
Asante.
Hamna tabu. Ah, naomba maziwa.
Karibu kinywaji cha send off.
Unanianza jioni. Mimi sitaki bwana. Unadhani bila kudanganya ningepata ruksa?
Baby, sina utania tu jamani, mpenzi wangu.
Mimi sio mpenzi wako. Wewe si umeoa mzungu?
Mume wangu, kulikoni? Mbona huyu kalala hapa?
Nadhani itakuwa umemzidishia vipimo.
Mume wangu, mimi sikujua. Mimi nilivyoona imebaki kidogo, nikaona niimalizie yote.
Sasa hilo ni kosa basi, kwa sababu ulitakiwa uzingatie vipimo kama vya kila siku. Hii ni sumu na inamtafuna taratibu hadi inamaliza kabisa, na sisi tunataka tumalize yote.
Sasa itakuwaje? Atamka?
Ah, baada ya nusu saa tu atakuwa ameshaamka. Ila next time hakikisha kwamba umezingatia vipimo.
Haya, akiamka tutamwambiaje?
Ah, wewe nenda kapumzike bwana. Nenda.
Toto, amka. Kichwa.
Unajisikiaje?
Kichwa kinaniuma sana. Sijui nini kimenipata.
Ukumbuki kitu?
Mimi nakumbuka tu nilitoka nje, afu nikajisikia kizunguzungu, lakini kilichoendelea hata sijui ilikuwaje.
Hata mimi nimekuokota hapo nje. Ulikuwa umedondoka, hauna fahamu, nikakuchukua, nikakupatia msaada.
Naomba leo usiniende nyumbani.
Katika hali hiyo huwezi kwenda nyumbani. Wewe utalala hapa hapa mpaka kesho asubuhi. Utakuwa uko sawa tu.
Karibu.
Dakijumbe, leo kidogo nirushe roho juu juu.
Shoga yangu tafadhali. Sipendi kuitwa majina yako ya ajabu ajabu. Mimi siitwi Kijumbe, naitwa Salama.
Sawa besti yangu Salama. Kijumbe Salama. Sasa sikiza shoga yangu. Nimekaa nimesquat ile jambo lako lililoniambia. Nikapata majibu kwamba kweli ulikuwa una wazo zuri. Sasa leo shoga yangu nataka ukanipe huu mchati. Na vile shoga yako kuchetua so shida zangu.
Ha! Shoga yangu umechangamka. Hadi unajua kuchetua?
Chana nawe 9 10. Yule mume wangu sio kashanichoka mwenzako. Maana kutwa nini nazurura. Nazurura shoga yangu. Amesha mimi mwenzako siwezi.
Sasa shoga yangu, ilitokea vipi ukaolewa? Ukaolewa na mwanaume mfupi mweusi kijibabu kijitu kizima kija kufia kwenye kifua, eh? Kwa hiyo hujaona wanaume wote wazuri huko mjini na huko duniani kwenda kutoka na mwanaume kizee kama kile.
Oya, tufanye mambo ambayo yana maana au mambo mengine tutaongeaga tu. Tufanye ya maana sasa hivi.
Hebu shika kavae. Alafu tutajua cha kufanya.
Salama.
Hello. Nakuja na mali mpya. Wala sikuangushi.
Mbona shangaa?
Wifi yangu na mwanasheria wetu. Nimeshangaa kuona pamoja. Na isitoshe inaonekana kama wanapendana hadi wanakisi.
Yule jamaa yuko wiki sasa hapa. Na yule mwanamke namjua kwa sababu kakako alinitambulisha kama ni mkewe. Na kila siku ana ratiba ya kuonana.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.